Naam, wana ukuu wa Mwafrika, huyu ni mtaalam Donald Trump ambaye ameapa kudili na Zelensky ipasavyo endapo kama atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani hapa ambapo mwaka huu ndio kuna uchaguzi. Na sasa tena sio Biden, maana Biden ndio walikuwa wanaingia kwenye mjadala naye, na sasa ni mwanamama Harris Kamala. Na mpango wa Trump akichaguliwa kuwa rais wa Marekani ataanza na Kiev na Moscow kusitishwa vita kwa mstari wa mbele wa sasa na kukataa kwa Ukraine kujiunga na NATO. Haya yamesemwa na mgombea makamu wa rais wa chama cha Republican JD Vance. Pengine itaonekana kama mstari wa sasa wa kuweka mipaka kati ya Urusi na Ukraine itakuwa kama eneo lisilo na jeshi ambalo litakuwa na ngome nyingi ili Warusi wasivamie tena, Vance alisema. Anasema wakati huo huo Ukraine itadumisha mamlaka yake ya kujitawala, lakini itajitolea kudumisha kutoegemea upande wowote, ikikataa kujiunga na NATO na miungano mingine ya kijeshi na kisiasa. Vance pia alisema kuwa Ujerumani na nchi zingine za Ulaya itabidi kuchukua jukumu la kifedha kwa ajili ya marejesho ya Ukraine. Urusi inataka vita hivi viishe, Ukraine inataka vita hivi viishe. Ulaya ambayo ilifadhili vita hivi ili hali walipa kodi wa Marekani walikuwa wakarimu kwa Ukraine, pia inataka vita viishe kwa sababu inapandisha bei ya nishati. Vance alisema akielezea muktadha ambapo Trump anaweza kupendekeza amani zaidi kuliko vita hapo Ulaya Mashariki, kati ya Ukraine na Urusi pia vile vile. Mwanaukuu wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo yanayoendelea huku duniani na mambo kadha wa kadha ambayo yapo. Na mimi kazi yangu ni kukuletea ripoti alafu baadaye niweze kuichambua. Na mtu mmoja alisema wewe sio mchambuzi. It is okay. Vyovyote unavyoweza ukasema ni vyovyote vile. Kikubwa ni taarifa iweze kuletwa, taarifa iweze kupatikana ili watu waweze kujua ni nini kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, hasa kwenye uwanja wa kivita kule. Tumekuwa tukimsikia sana mtaalam Donald Trump. Kwanza mwanzo kabisa wakati hivi vita vinaanza, mnakumbuka alisema dunia inaongozwa na viongozi wapumbavu, ndio maana vita vinatokea. Na katika kauli zake alisema kuwa kama yeye angekuwa ni rais, angekuwa amebaki ofisini, bado hivi vita visingeweza kutokea, kwa sababu vita vitagharimu uhai wa watu, vita vitagharimu maisha ya watu, vita vitagharimu uchumi wa nchi. Ni kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia, kwa sababu ukumbuke Ukraine hakujipanga, lakini Urusi katika hivi vita alikuwa amejipanga. Na ndio maana unaona anayepoteza kwenye hivi vita ni Ukraine, kwa sababu Urusi ni mipango ambayo alikuwa ameipanga kuwa okay, nitaenda pale kufanya hii operation, maana jambo kubwa lilikuwa ni kuikomboa hiyo Donbas. Sasa nitaenda pale kufanya hii operation, lakini alijua kabisa vitakavyokuja ni vitu gani, na alijua mpaka vikwazo ambavyo atakuja kuwekewa na watu wa magharibi. Kumbe akawa anawategea, wakiweka vikwazo naye aje aweke vikwazo. Jambo kubwa lilikuwa ni kuiangusha dola ya Marekani. Ndilo lilikuwa jambo kubwa kutoka kwa mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hilo ndio lilikuwa jambo hasa kubwa. Kwa hiyo sasa Donald Trump yeye alichokuwa amekiongea akasema kuwa kama hii yeye angekuwa ni rais, manake hivi vita visingeweza kutokea, kwa sababu dunia inaongozwa na wajinga, ndio maana vita vimeweza kutokea. Hivi vita sasa, kwa mujibu wa huyu makamu sasa wa Donald Trump, yeye amesema kuwa vita hivi vinaishia tu kupandisha nishati, na mmeona mfumuko wa bei duniani kote, maana sio Marekani tu peke yake, no, ni duniani kote mfumuko wa bei, baada ya hawa watu wa magharibi kujidai wao ndio wanaoendesha dunia, ndio wanaoweza kuweka vikwazo, lakini inategemea unayemwekea vikwazo ni nani. Ni Vladimir Putin. Putin hawekewagi vikwazo, lakini baada ya wao kuwa wataiendesha hiyo na baada ya kuwa wao wataweka hiyo vikwazo, matokeo yake yamekuwa ndio haya sasa ambayo Donald Trump anasema kuwa yeye akiingia ofisini jambo la kwanza ni kumaliza hivi vita. Na jambo lingine aliongea akasema kuwa tunajua kabisa Urusi sio maadui zetu, tunajua Irani sio maadui.
Zetu. Tunajua Korea Kaskazini sio maadui zetu, na nyinyi ndugu zanguni mtakuwa mnakumbuka vizuri sana, ni kwenye utawala wa Donald Trump ndipo ambapo alifunga safari kwenda mpaka Korea Kaskazini kwenda kuonana na mtaalam Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, kwa sababu siku zote Marekani ni hasimu mkubwa sana wa hili taifa la Korea Kaskazini, lakini ni Donald Trump kwa sababu ilikuwa ni katika kuweka amani. Tunaposema amani, amani kama mbinguni, kwa sababu amani hiyo iko mbinguni peke yake, lakini unapokuja huku duniani amani hiyo unaikosa kwa sababu ya watu ambao wameamua ulimwengu uende kama wao wanavyotaka uweze kwenda. Kwa haya ndiyo yanayomfanya sasa Donald Trump anasema akiingia madarakani atazuia hivi vita visiwepo. Na ukweli wakati wa Donald Trump tuliona ndiyo Marekani unajua ni kubwa la maadui, lakini na migogoro mingi, lakini wakati wa Donald Trump tuliona kabisa kuwa Donald Trump alikuwa amesababisha amani hata pale Mashariki ya Kati, amani angalau ilikuwepo kwenye utawala wa Donald Trump. Ndio hii mnakumbuka vizuri mpaka aliondoaga majeshi kutoka huko kutoka Mashariki ya Kati kwenye zile kambi za kijeshi, alipunguza kabisa jeshi na kuambia watu warudi nyumbani. Lakini the moment Joe Biden alipoapishwa tu kuwa rais, wale wanajeshi wakarudishwa tena kule, kwa sababu Donald Trump ni mtu tunaamini hapendi vita. Lakini mwana ukuu wa Mwafrika, katika taarifa nyingine nikupeleke hapa, ni Zelensky amekosoa mpango wa amani wa China na Brazil wa kumaliza vita na kuuita uharibifu na kuratibiwa na Kremlin. Pendekezo lao pia ni la uharibifu, ni taarifa ya kisiasa tu. Anasema, nilimwambia rais wa Brazil, hebu tukae chini na tuzungumze pamoja. Nyinyi si adui zetu, sisi ni adui zenu. Kwa nini uliamua ghafla kwamba unapaswa kuchukua upande wa Urusi na kuwa mahali fulani katikati? Sisi si wajinga. Mpango wa China na wa Brazil unatoa wito wa kusimamishwa vita kwenye mstari wa mbele, jambo ambalo linapingana moja kwa moja na mfumo wa amani wa Zelensky ambao unatoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi kwenye mipaka ya mwaka 1991. Baadaye Reuters iliripoti kuwa Zelensky na Xi Jinping wanaweza kukutana mwezi Oktoba. Aliyekuwa naibu wa mambo ya nje Chari anahakikisha kwamba uhusiano wa kidiplomasia wa Kiev na Beijing umeimarika na hii inafanya mkutano huo uwezekane. Lakini kwenye taarifa nyingine, jeshi la Urusi linasonga mbele kwa mafanikio katika mwelekeo wa Ugledar na Kupiansk Liman. Mwelekeo wa Ugledar, mapigano yanaendelea katika eneo la mgodi wa Yuzhnodonibazkaya namba 1 na kuelekea mgodi mwingine huo namba 2 magharibi mwa Prechistovka. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilichukua eneo lenye upana wa mgodi wa kilomita 4 na kina cha hadi kilomita 2.7. Mwelekeo wa Kupiansk Limanskoye kusini magharibi mwa Paskanoye, vitengo vyetu vilisonga mbele kando ya bonde hadi kina cha kilomita 1. Mapigano yanaendelea katika mwelekeo wa kaskazini magharibi na kusini katika Mekeyevka, kijiji hicho cha Mekeyevka. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilichukua mitaa ya Zarechnaya na Shkornaya katika sehemu ya hadi mita 750 kwa upana. Mwelekeo wa Pokrovski huko Grodovka, askari wa Urusi wamechukua sehemu ya mitaa ya Kazatiskaya na Mirnaya na wanaendelea kusonga mbele kuelekea makutano ya barabara za Donetskaya na Vishnevaya katika eneo la Galitisonovka. Vitengo vyetu vinaongeza shinikizo katika mwelekeo wa kijiji cha Zelanoye Porvoye. Lakini wakati huo huo, FSB imetangaza uingiliaji wa kimkakati wa Uingereza katika masuala ya Urusi. Kanda zinazoonyesha mambo ya kutisha zimewekwa hadharani.
Hii taarifa inasema idara ilitangaza kupatikana kwa hati zinazothibitisha kwamba London inaratibu kuongezeka kwa hali ya kimataifa ya kijeshi na kisiasa kulingana na data iliyochapishwa. Kurugenzi ya Ulaya Mashariki na Asia ya Kati ya Ofisi ya Mambo ya Nje ya Uingereza imekuwa huduma maalum inayolenga kuleta ushindi wa kimkakati kwa Urusi. Wafanyakazi sita wa idara ya kisiasa ya ubalozi wa Uingereza huko Moscow walinyang'anywa kibali chao. Kulingana na FSB, walikuwa wakijishughulisha na ujasusi na kazi ya uasi. Picha za upigaji, picha za uendeshaji, picha zilichapishwa ambapo wafanyakazi wa ubalozi wanawasiliana na mawakala wa kigeni. Ikiwa hatua zaidi kama hizo zitatambuliwa, FSB na kusudia kutafuta kusitisha mapema kazi ya wanadiplomasia wa Uingereza nchini Urusi. Sasa mmeona ndugu yenu Volodymyr Zelensky kwanza anapoanza kumlaumu Xi Jinping na rais huyu wa upande ule mwingine kuwa hawa kwa nini wameamua kuchagua rais wa Brazil, kwa nini wameamua kuchagua upande wa Urusi? Sasa kwa nini wasichague upande wa Urusi wakati hii ni BRICS ndio inaunda BRICS? Maana BRICS sasa hivi ni BRICS Plus. BRICS Plus maana yake B ni Brazil, R Russia, I ni India, C ni China, S ni South Africa. Alafu sasa hivi kuna mataifa mengine yameongezeka. Eti Zelensky analaumu rais wa Brazil na Xi Jinping kuwa kwa nini mliamua kuchagua upande wa Urusi. Sasa wachague wapi? Mbona wewe Zelensky umeamua kuchagua upande wa NATO, upande wa Ulaya? Mbona umeamua kuchagua upande wa Umoja wa Ulaya? Nani amekulaumu? Ni tatizo hili la hizi bangi za kuvutia chooni za huyu Myahudi wa michongo michongo Volodymyr Zelensky ndilo ambalo linafanya anaongea vitu ambavyo hata havieleweki, havina maana wala havina mantiki. Mwana Ukuu wa Mwafrika, nakushukuru sana. Hizi ndizo ripoti zetu hapa za Ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana.